Podcast. Uliza sasa.
Why is it a big issue kwa mwanamke kurudi usiku nyumbani na mwanaume kurudi usiku nyumbani kwake inakuwa ni kawaida tu?
Ehe. Mhm. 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 Sasa kuna tofauti ya breadwinner na bread maker.
Ati?
Breadwinner na bread maker.
Sasa tofauti kwa wapi?
Breadwinner ni anayetafuta.
Ehe.
Alright?
Ehe.
Na kuna yule ambaye anaipika sasa. Anapika ile utafuti. Unanipata?
Kwenda huko.
Ni nini? Sasa aje nikwambie kwanza.
Oh, umeniweka ni kama unaongea kitu ya maana ati bread
Sijamaliza. Sasa bread maker lazima afike pale nyumbani. Winner akileta apate amfanye nini? Apate maker yuko. Winner akileta apate maker yuko.
Anafaa.
Anapata maker kwa nyumba. Akikuja sasa ametafuta akaleta, alafu mwenye anatengeneza hayuko. Inakuwa aje?
Na nikuulize, suppose it is the vice versa.
Yes. It is the vice versa. Basi mwanaume ufike mapema kwa nyumba. Ufike mapema kwa nyumba.
Vyombo huko vikuwe safi.
Vyombo huko vikuwe safi.
Kitanda ikuwe
Wageni wakija, unakula wa mwisho. Unakula wa mwisho baada ya maker na baada ya maker. Oh my God, oh my God. Baada ya maker, kama mwanaume wewe ndio bread maker na mwanamke ni breadwinner, make sure 6:30 uko kwa nyumba, 6:30 ungoje breadwinner akuje, ambaye ni mwanadada, upike,
I mean, kama mwanaume atafuti 6 jioni ambaye ni mwanadada, umtoe koti,
umwekee maji warm aoge, alafu afanye nini? Alafu hii si mambo ya
umletee maji ya kunywa yenye anataka, either baridi ama moto.
ile anataka either baridi, warm. Unajua, kwa sababu ukimkasirisha anaweza change mind.
Anaweza amue pia wewe.
Anaweza change mind. Pia wewe unalala njaa. So always make sure you do something to please, to please.
Enyewe mnyonge.
Eh? Always make sure you make something to please your bread what?
The breadwinner.
Breadwinner.
Eh?
Kwa sababu anytime any day anaweza kasirika.
Anaweza amue.
Wasichana, hiyo volume iko aje?